Yes, karibu sana. Niko na mheshimiwa Kimbi Kimbi. Karibu sana bro.
Yes. Asante sana, nashukuru Mungu.
Imetosha uitwe mheshimiwa?
Si imetosha, kwani waheshimiwa wengine wako na nini? Kama kuzalisha sinaweza zalisha.
Umeelektiwa nini?
Ni nini? Nimeelektewa bunge coordinator Kenya yote na tena mimi ni mwanabunge wa Jacaranda. Ni nini tena mnataka? Ni mimi niko na duo bunge sip. Jeevanjee, Jacaranda, Mathare, Huruma coordinator. Ye coordinator gimaen.
Una earn.
Nina Ann Grace.
Grace of God.
Amen.
Bunge la Mwananchi inasaidia nini Kenya bwana?
Bunge la mwananchi kwanza ni nguvu ya mashinani, nguvu ya wanyonge. Kuna vitu zinafanyika. Bunge la mwananchi ni ya mwananchi wa kawaida. Kuna ile national parliament na kuna hii parliament ya mwananchi yenye kila mtu mnakuja mna discuss view ye venye mnaona chenye wafurahishi mna discuss inafikia government. Hiyo ndio maana inaitwa nguvu mashinani. Bunge ya mwananchi ni nguvu ya mnyonge. Bunge ya mwananchi ni nguvu ya huyu chokora mwenye unaona anatembea na gunia. Bunge ya mwananchi ni nguvu ya wajane, yatima na wasiojiweza.
Wewe umesema wewe ni coordinator wa Bunge la Mwananchi.
Kenya nzima, East and Central Africa, ni kucoordinate, kuunganisha hizo bunge zote zikuwe kitu moja.
Coordinator inamaanisha nini? Inafanya kazi gani? Oh. Okay.
That is the work of coordinator. Kwani wewe unaniuliza, kwani hujasomanga man? Swali zingine unaulizanga za ujinga.
Sasa coordinator, sasa watu wanajuaje?
Yaani uko kwa media unauliza swali ya ujinga.
Mtu anajuaje coordinator?
Yaani maana unakuanga tu mjinga. Umefika class by the way.
Class 7 West.
Anyway. Okay.
History ya boxing ya Obinna ya April.
Obinna atoe 4 million.
4 million.
Obinna atoe 4 million alafu tunataka ticket. Unajua hiyo 4 million ilikuwa hivi. Kuna 2 million ya ticket. Unanipata? Na kuna 2 million yenye walikuwa wanapewa wachezaji. Sisi hatuko upande ya wachezaji. Tuko upande ya tickets. Sababu tunajua Obinna sio mkora. Lakini satani anaweza muiba. Unaona? Satani ni muizi. Anaweza ambia Obinna, hey, si uko na 2 million, hey. Enda ubaie girlfriend gari, hey.
Hiyo ni shetani sasa.
So unaona Obinna amenunua gari.
Yes.
Umeona amenunua?
Yes.
Na nasikia kwa watu ati pesa imechangwa mingi yenye siko sure. But mimi Obinna mwenye najua ni mtu ananga tama.
So hii gari inaweza kuwa ni ya mchango, ile pesa ya boxing.
Sasa si ni wewe umesema ni ya mchango.
Sasa umesema
Sasa kwa nini unasema Obinna, hii gari ya Obinna wewe unasema ni ya mchango? Binadamu hamtatoseka hata siku moja. Ukinunua gari Obinna ni ya mchango. Ukioa bibi ni umenyang'anya mtu. Manu sasa Obinna amenunua gari ya mchango. Hiyo ni kali. So watu wanasuku baadhi ya pesa kidogo imetokea kwa mchango kwa hiyo gari.
mchango kwa hiyo gari
Lakini hatuko sure na hiyo mambo na hiyo mchango.
ni allegations, eh?
Ni allegation, unajua lazima uongelewe.
Hiyo gari ni pesa ngapi kwani?
Ile gari ni second hand, ile ni ya 1.2 million.
Oh, ni second hand, eh?
Second hand ile ni ya 800,000.
Hiyo Lexus.
Ile ni 800,000. Ilichukuliwa ikapelekwa kwa garage ikafanyiwa panel beating modification. Engine ya hiyo gari ni ya pikipiki, wewe unasema nini? Hiyo gari ya Obinna unaita Lexus. Ikiguruma inaguruma kama pikipiki. Engine ya pikipiki kaka.
Lakini sikuoni na
Unajua hapa Kenya kuna watu wanajiringa ati wako na pesa, sijui wamesika imani. Watu wengine kama sijui huyu Katumbu anaitwa nani huyu mtu wenyu. Huyu ako na mdomo mingi.
Kasipul.
Ati amesika imani.
Kasipul.
Ati sasa akona jina ingine hapa, ile jina yake ingine inaitwa akona ingine.
Sheikh
Ramalis kia ngoa.
Jacob.
Yakubu.
Jacob.
Tangu lini mtu wa Kabondo, mtu wa Homa Bay anaitwa Yakubu? Wewe umewahi sikia mtu kutoka Homa Bay anaitwa Yakubu?
Si nini Muislamu.
Kasipul ndio sangwenya kubwa. Sangwenya ginene anaitwaje? Kasipul ndio sangwenya. Unajua ile sangwenya tunaongelea? Kasipul anakata viwete, vipofu, wamama, watoto na akona jina mingi.
Ana huruma kwani?
Akienda Tanzania mtoto wa Samia, akienda Uganda mtoto wa Museveni, akienda Mecca yeye ni Yakub, akikuja huko Kabondo yeye ni Kenya, yeye ni chawa ya rais, akienda Ginene kwa Waislamu yeye ni Yakub.
Lakini juzi amesema amepanga sio iftar ama inaitwaje na nini, na rais alisema anakuja kwa hiyo nini.
Alikuja. Alikuja, niambie alikuja kaka, alikuja.
Nasikia rais alikuwa busy.
Alikuwa busy wapi? President hawezi enda kwa hizo vitu za utoto. Wewe ukiangalia Kasipul, kimwangalia, mimi nikimwangalia kama mimi nimekaa na yeye. Unaweza kaa na yeye na unaona anafanya, anarusha dawa kwa mdomo.
Kasipul.
Unakaa naye kidogo unafanya, haujawahi ona. Kwa nini? Uliza Kasipul mkiwa na yeye, kwa nini ananyoanga nywele kiparangoto? Kwa nini ananyoanga nywele kiparangoto?
Kuna shida kwani?
Wewe unajua akili ni nywele. Wewe unajua akili ni nywele. Mwenye akona nywele akona akili mingi. Anyway.
So Kasipul generally hana pesa. Ako na ofisi ya kusangwenya.
Hey, ule ni Sangwenya official. Official Sangwenya East and Central Africa.
Ako na ofisi yake.
Ule sasa ni Sangwenya original. Kasipul anaweza toa pesa mahali unadhani hawezi toa pesa. Kutafuta hivi. Kasipul ni wale watu wanasema wanasaidiwa na Allah. Yeye ukiona anaendesha gari, hajui kipindi. Ukiona hakuna msichana, hajui kipindi. Vitu yake ni real.
Okay.
Hata hiyo kichwa yake hiyo kubwa ni real. Hiyo kichwa yake ni real.
Yako.
Kichwa ya Yakubu haijafanywa hata panel beating. Real. Real head. Unaiona venye iko jamani, hata siongelei sana.
Sasa kuna ile rally ya ODM ilikuwa Siaya. Ulipewa microphone kuongea kimbi kimbi.
Sasa lazima ungeuliza hiyo.
Ukaanza tu kuongea hivi maneno ikapotea, ukapeana microphone.
Hiyo siku ya Siaya nilikuwa niko exhausted, nilikuwa mgonjwa, nimekuwa mgonjwa for the last 2 months, hujawahi niona, si ndio?
Yaani hauwezi mambo.
So hata kitambo imeisha, nimepungua. Mtoto wenyewe nimepitia mingi ndugu yangu, nimekuwa mgonjwa karibu nikufe dunia, niache dunia.
So ulipanda hiyo stage akili ikakuwa blank.
Kama sio Mwenyezi Mungu. Nilipanda stage lakini nilikuwa naishiwa na hewa yani.
Yeah.
Alafu watu wa Siaya walikuwa wamekodoa tu macho. Vijana oye! Vijana tibim! Baba! Nasema sasa utaongeleza makondoo, watu wasikii maneno.
Ukapeana microphone.
Nikapeana, si nilichoka, si nilirudishia Junet. Wewe ungefanya aje? Unaongea na watu hata wana mood.
Unajua watu
Mimi niliona watu ni kama wako na njaa na watu wamechoka, nilielewa. Nikasema sitaki kuwaweka sana mtu akufe waseme mimi ndio nimewakufisa. Unaona saa hii mimi nataka kusimama na Wakenya kwa kusema ukweli. Nataka kusimama upande ya raia. Mimi sitaki kukua among generation yenye imeangusha Wakenya. Sasa hii tusimame na Wakenya, vijana tushikane. Yes.
Wewe kama Kimbi Kimbi, who is Edwin Sifuna to you?
Is a son of Western, a lawyer guy, acting Nairobi senator, a kicked out from ODM secretary general, vitu kama hiyo, simjui zaidi hapo.
Kicked out.
Si alifukuzwa ODM kwa nini? Hajafukuzwa kwa party, lakini alitolewa kwa hiyo kiti ya secretary general.
Okay. Between Tuko Tayari na Linda Mwananchi, gani ni ODM hapo?
ODM ziko zote, zote ni ODM. Ni venye watoto wa nyumba moja huwa sometimes wana differ. Hiyo ni kitu iko kwa kila mahali. Mahali society iko, lazima watu watofautishiane kima mawazo.
Okay.
So hiyo ni kitu kidogo, slight mistake.
Alright.
Yes.
Umeona ile hii matusi ya rais na Rigathi Gachagua inakaaje kwako?
Ni kitu very awkward. President ameingiwa na kichaa.
Rais wa Kenya.
Na inafika mahali hatuwezi ongozwa na wenda wazimu. Kumaanisha chenye namaanisha Ruto hata Gachagua kama anakutusi aje, tusi aje, haufai kubishana na mwenda wazimu. Yeah. Haufai kubishana na mwenda wazimu. Unajua Gachagua ni mental displaced brain. Hana akili.
Gachagua.
Sasa wakati Ruto anabishana na Gachagua, what is that? Mtoto mdogo mwenye ako nyumbani anaona nini kama president? Unaambianga mtoto wacha kutusi mtu mwingine, mtoto anatusiana, unamchapa. Sasa mtoto wangu aliniambia, "Daddy, mimi usiwahi nichape nikitusi mtu." Ati kwa nini? Si unaona Ruto pia ametusi Gachagua na Gachagua pia akasema masikio ya Ruto inataka kuanguka chini.
Mtoto wako alikwambia hivyo?
Eh bwana, nikashindwa, hai. Hii paka inaniambia nini? Na unajua inakushinda na kufanya unakosa, sababu mtoto anaongea ukweli. Unaona? Ya pili, nataka kuambia president, sio hapa mahali na kuona usinipige makisogo ngumi.
Nataka kuambia president na hii taifa ya Kenya, kuna maandamano tumekuwa tukienda maandamano. Sasa tumesema enough, hatuendi maandamano, lakini ukitulazimisha tuende maandamano tutatokea vijana wote. Kitu ya kwanza, kuna watu wenye ni IDP. Compensation, lazima watu wafanyiwe compensation. Hebu kumbuka mama mwenye anaamka asubuhi anaona kaburi kando ya nyumba, anafikiria nini? Alikuwa na mtoto mmoja breadwinner. Angalia mama mwenye anaamka anapewa watoto hawaendi shule, baba yao aliuawa, mama yao aliuawa kwa maandamano. Saa hii tunataka compensation. Watu wenye walifiwa, tupange siku, nitawatangazia siku tuende State House kwa gate.
Kwa gate.
Kila mtu apewe milioni yake mbili mbili aende aanze nayo maisha. Hatutaki mchezo.
Unapanga lini?
Saa hii tunataka kama unajua uliathiriwa na kwa maandamano, mtu wako aliuawa, hauna school fees, enda kwa ofisi yoyote ya government ufanyiwe compensation.
Ukimalizia, kuna hii documentary imetolewa ya 207.
Yes. Saa hii itatusaidia na nini? Si watoe ya 202.
2022.
Ya 2020, si watoe ya 2022. Hii inatusaidia na ya 2013. Hii inatusaidia na nini? Ni nini wewe inakusaidia nayo? Wenye watu wali, ndio naongea maana ya compensation. Wenye walikufa ile wakati ya 207 hawajapata haki mpaka saa hii. Spirit yako yao spirit. Unajua spirit?
Job.
Spirit ina ginene. Ina mingle na sisi hapa. Ndio maana Kenya iko na umaskini.
Ya 207.
Hata flood inakuja na spirit inaleta hiyo flood. Tafadhali wafanyie watu compensation. Tunataka kama inaanza ku documentary inatolewa, wakuje ya 2017 venye waliibia Raila, wakuje 2022 venye waliibia Raila, alafu wamalize na hiyo 207 na wenye wamehusika wafungwe, ikianzia na mwenye ako sahi kwa.
Yeah. Haya, wacha wacha. Thank you so much. Thank you so much.